Unasikia mpenzi?
Mhm.
Naomba uniambie kitu kimoja. Kwa nini sijakuona wewe kabla mke wangu?
Kwa nini?
Yaani unanifanya nikimwona mke wangu sasa hivi nasikia kinyaa kabisa.
Kweli?
Unaambiwa unatokea wapi hivi?
Dodoma.
Dodoma. Ndio maana na mpango na wewe maskini. Hmm? Unanikosha. Kwa nini unahangaika na sabuni wakati wewe ndio unanikosha lazizi? Hmm? Sasa unasikia nachokipenda kikubwa kwako, wewe ni msafi. And I will make you rich.
Rich msafi.
Yeah, na wala sitakusumbua na Planet Bongo.
Ah.
Kuwa na amani. Nikisi tena, nikisi tena. Naomba ndimi zako.
Sasa mpenzi, nyumba ina joto.
Unataka nijitoe kwako tu eh? Kana wivu. Sema usio na wasiwasi, nimeongea na baridi baridi, wanakuja kunifungia AC kesho.
Mhm. Really?
Wana zile za kulipia kidogo kidogo zile. Kwa hiyo mimi nalipa ndani ya miaka 3 kila mwezi 59,000.
Sawa kweli.
Kabisa, ukitaka miaka 2 labda wewe safi, mwaka mmoja safi. Kwa wanakuja wanafunga hapa, AC zao ni very durable. Yaani zinakaa muda mrefu safi kabisa. AC inakula uluku kidogo lakini kipupwe vizuri. Kwa hiyo usio na wasiwasi.
Oh.
Ukiwa unakuja kucheat hivi, tunakaa vizuri kabisa.
Usitaje kuchiti na wewe. Eh.
Inakuingia, unaonekana kama unafanya kosa kweli. Ni kweli tunafanya. Nikisi ndimi. Alafu nikwambie kitu sasa.
Mm.
Yaani shinikizo la kani ya uvutano wa mpenzi letu lilipo katikati pale linakula turufu ambayo inaakisi lahaja za mtindio wa ubongo kwenye maisha yetu.
Mm.
Maana yake nakupenda kwa lugha rahisi. Mke wangu. Mke wangu, jifiche mke wangu. Jifiche huko chini, jifiche huko chini. Surprise mke wangu. Mke wangu, hiki nini? Nachanganya mafaili tena. Kumbe hapa sio kwangu, ni kwako hapa. Pisha nijifiche mimi. Alafu hivi vyumba vinachanganya hivi tesha hivi. Mjomba, sinabidi uwe kambi wewe, au Shimu amenidanganya.